Kwa jina anaitwa Saumu Ramadhani, ni mwalimu katika shule ya sekondari Shambalai ambayo ipo wilaya ya Lushoto mkoa wa Tanga. Pamoja na mambo mengi, lakini leo niko hapa kuzungumza na mimi kidogo juu ya mzee wetu hayati Mzee Edward Ngoyai Lowassa, pamoja na mambo mengi sana ambayo amekuwa akiyafanya, aliyoyafanya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maslahi ya Watanzania. Basi na mimi niseme yale machache ambayo kwa namna moja au nyingine na mimi pia alinigusa moja kwa moja. Na kwa hili namzungumzia zaidi kwenye swala zima la elimu ambacho ndo kimekuwa kipaumbele chake katika mazungumzo yake ya mara zote, akizungumza kwamba elimu, elimu, elimu. Na mimi pia ni mmoja kati ya wanufaika walioguswa moja kwa moja na kauli mbiu yake ya elimu mzee wetu, kwani mwaka 2009 ni mwaka ambao nilikuwa nikihangaikia masuala ya kujiunga na chuo kikuu na hususan suala zima la bodi ya mkopo. Mimi katika familia yangu tuko 10 na mimi ni mmoja tu ambaye nimebahatika kupata elimu kwenye familia yetu hiyo ya watoto 10 wa mzee Ramadhani, ambao familia yangu hii ipo Kondoa, kijiji cha Koloasi. Lakini nikiwa katika harakati hizo, kutokana na hali halisi ya kimaisha kuwa ngumu, na sifa zile za mzee wetu tayari nilikuwa nimeshazisikia, nimeshazipata kwa muda mrefu, namna ambavyo amekuwa akishughulika kutatua changamoto mbalimbali na hususan hizi za kielimu kwa wanafunzi na wenye uhitaji, hususan mahitaji mbalimbali. Na kwa kusikia zile, na mimi nilifunga safari baada ya kupata taarifa zake kutoka kwa ndugu yangu mmoja ambaye yuko Monduli, mkoa wa Arusha. Hivyo nilitoka kijijini kwetu na kufunga safari kuelekea Monduli, na mimi katika jitihada za kuona ni namna gani nakutana na mzee wetu ili na mimi nieleze yale yaliokuwa yakinisibu kwa wakati ule, hasa kwa kuwa nilikuwa na hamu na chachu zaidi ya kuendelea kupata elimu kwa ngazi zilizokuwa zinafuata kwa wakati huu ambao ni ngazi ya chuo kikuu. Hivyo nilifanikiwa safari yangu na nilifika Monduli, lakini nilipofika pale ndugu yangu huyo alinipokea na akanipeleka mpaka nyumbani kwa mzee wetu Edward Ngoyai Lowassa kijijini kwake Ngarash. Na wakati tunaelekea huko ilikuwa ni mapema sana, alfajiri ya saa 10:30 za usiku. So ilinishtua kidogo na nilijaribu kumuuliza kaka kwamba umeniambia mzee yuko hapa hapa Monduli, lakini umeniamsha mapema sana. Akaniambia, jibu alilonipatia kaka yangu ni moja tu kwamba mdogo wangu, sio wewe peke yako mwenye matatizo. Watu wana shida nyingi, watu wana changamoto nyingi sana. Hivyo basi, we twende, mengine utaenda kujionea huko huko kwa sababu mzee anashughulika na watu wenye changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ili mimi nisiwe msemaji, twende utaenda kuona huko huko. Kwa hiyo tulitoka pale, ni kipande kidogo, lakini tulitembea kwa sababu alipokuwa anaishi kaka yangu huyo ni pale Monduli Center. So tukatembea hatua kadhaa mpaka kijijini kwake hapo Ngarash, na tulipofika, of course ilikuwa ni kama mida ya saa 11 hivi na kasoro, na nilikuta watu wengi kwa kweli, takriban watu 200 kwa wakati huo, ni alfajiri saa 11. Lakini nilipofika pale kakaangu akaniambia, mdogo wangu, nilikwambia tuwahi, kwa kuwa mzee anasikiliza watu wenye shida mbalimbali na umejionea mwenyewe. Tumefika muda gani? Ni alfajiri ile saa 11 kasoro, lakini idadi ya watu ulioikuta ni hiyo. Lakini kitu kilichonivutia zaidi kwenye mkusanyiko ule, kila mmoja alikuwa na jambo lake, lakini zaidi Alikuwepo binti mmoja ambaye alikuwa ni mmoja kati ya watu walikuwa wanasubiri kuonana na mzee wetu Edward Lowassa wakati huo. Na katika ule mkusanyiko aliona kwamba mtu anayeweza kumfata na kuzungumza naye ni mimi, kwa kuwa ndo tulioko tunaonekana kidogo tuna umri ambao unakaribiana kwa namna fulani. Kwa hiyo aliponifuata akaniambia, dada, habari yako? Nikamwambia safi. Basi akaniambia, na wewe pia una matatizo ya shule kama mimi? Nikamwambia ndio. Nimesikia habari za mzee na mimi nimefika hapa ili na mimi nizungumze na yeye nione namna gani anaweza akanisaidia na mimi kupiga hatua hapa nilipoishia kuelekea huko ninakotaka kwenda. Basi yule binti akaniambia ondoa mashaka, kwa sababu mimi nilikuwa na wasiwasi kidogo. Nikamwambia kwa idadi hii ya watu hivi tutapata nafasi kweli ya kusikilizwa hapa? Kwa hiyo binti yule alichonijibu akaniambia, dada yangu, usiwe na wasiwasi, ondoa mashaka. Mimi hapa tangu nimeanza kidato cha kwanza mpaka nafika sasa hivi nipo kidato cha tatu, mara nyingi sana nimekuwa nikimtembelea mzee wetu. Kila mara, kila wakati anapokuwa yuko Monduli, basi huwa anakuja kuonana naye, na ndiye anayenipatia support zaidi ya masuala yangu yote ya shule. Basi nikapata faraja na akaniambia hapa taratibu ipo namna hii kwamba pamoja na idadi kubwa hii ya watu, lakini mara nyingi anaanza na wale wenye matatizo ya kusoma, matatizo ya shule, matatizo ya kielimu kwanza, alafu ndo anaendelea na wale wenye matatizo mengine, changamoto nyingine za binafsi na mengine mengine. Kwa hiyo tukatulia pale, tukasubiri. Time ilipofika, akaja katibu wake. Wakati ule mzee wetu alikuwa tayari amestaafu waziri mkuu na alikuwa bado ni mbunge wa jimbo la Monduli. So alikuwa anaendelea na kuwahudumia wananchi wake kama kawaida. Kwa hiyo katibu wake alitangaza ilipofika wakati, akasema bwana, habari za habari. Baada ya salamu akatuambia kwamba wale wenye matatizo ya shule, matatizo ya masomo na nini, basi tukajitokeza pale. Tulikuwa wawili tu, mimi na yule binti aliyekuwa akinieleza namna ambavyo anafahamu utaratibu wa pale. Kwa hiyo basi alipotuona akasema ni nyinyi wawili tu. Okay, basi ataanza huyu alafu utafuata wewe. Kwa hiyo yule binti alikuwa kidato cha tatu ndo alikuwa wa mwanzo kwa siku ile kwenda kuonana na mzee wetu. Of course ukishafika pale nyumbani kwake kwa wakati ule kulikuwa kuna banda nje zuri tu ambapo watu wanafika wanapumzika pale kwa ajili ya kusubiri kusikilizwa mambo yao wanaokuwa wameenda nayo pale kwa mzee. Na pia kuna eneo maalum ambalo kwa kumejengwa pembeni. Kwa hiyo hata unapozungumza mambo yako wewe na mzee, hakuna mwingine ambaye alikuwa anaweza kusikiza, sio? Kwa hiyo alihudumiwa binti, walizungumza waliozungumza, then baada yake ikawa mimi ni wa pili kwenda kusikizwa. Kwa hiyo na mimi nilipofika pale basi nilifarijika tu vile amenipokea, nikamsalimia, akanikaribisha, nikakaa. Basi tukaanza kuzungumza maswala mbalimbali. Aliponiuliza vipi, umetoka wapi, nikamweleza, akashangaa sana. Akaniambia, umetoka Kondoa, mbali kote huku. Basi mimi nilichomjibu nikamwambia ni kweli mzee wangu umetoka kule, lakini mambo mazuri yanafika mbali, sivyo? Kwamba kitu kizuri siku zote kinajiuza. Ndivyo nilivyomwambia mzee. Basi akawa interested kujua zaidi. Nikamweleza huko alipofika changamoto na nini za family mpaka pale nilipokuwa nimefikia. Basi kwa kuwa swala langu lilonipeleka pale kwa moja tu, changamoto ya bodi ya mkopo, kwamba nilijaribu kuomba lakini sikuwa nimepata kwa wakati ule. Kwa hiyo nikawa nimerudi pale ili nipate angalau anipe mwongozo. Sikuwa naelewa sana mambo yalivyokaa, lakini kutokana na ugumu pia wa maisha nilikuwa nashindwa yani kufanya mambo mengi na ufuatiliaji kuhusiana na swala hilo kwa wakati ule. Kwa hiyo mzee alichokifanya kwa wakati ule baada ya kunisikiza kwa muda kidogo, alichukua simu yake Katika simu zake alizokuwa nazo mezani pale, akapiga simu bodi ya mkopo moja kwa moja, akasalimiana, aliweka loudspeaker na mimi nikisikiza. Akaongea na afisa aliyekuwepo wakati huo alfajiri hiyo hiyo time ambayo nilikuwa nazungumza naye, akawapigia moja kwa moja, wakapokea simu ile, wakasalimia na nini. Basi akawaeleza kwamba nipo na mwanangu hapa, ana changamoto hii na hii, lakini vipi, namna gani amshughuliki naye, inakuwaje? Basi wale walisikiza ile nini mzee alivyoambia, na tukiwa tunazungumza siku hiyo, basi akamwambia siku ya Jumatatu, samahani, tunaomba afike ofisini kwetu. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa nasikiza yale walivyokuwa wakimwambia, kwa kuwa alikuwa ameweka loudspeaker. So ni baada ya kufanya mawasiliano nao wale, mzee ile simu akawa amekata mawasiliano. Akaniambia kwa hapa hakuna swala gumu, kwa sababu unataka kupata elimu, unataka kukomboa maisha yako, unataka uisaidie familia yako ambao umekuja na hizo changamoto ulizonieleza. Kwa hiyo tunaamini hili limeshapita. Tumeshafanya mawasiliano, moja kwa moja watakusaidia. Lakini kwa kuwa tayari nilishamdokeza kuhusiana na yale ambayo yani aina ya familia ambayo nimetoka. Kwa hiyo mzee akaniambia, he, sasa unatakiwa kwenda Dar es Salaam na nini. Basi akaniambia, he, sasa kule Dar es Salaam utaenda una nauli? Unaona, nikamwambia hapana. Lakini una ndugu utakapofika. Nikamwambia wakati huo Dar es Salaam nilikuwa na kaka yangu ambaye alikuwa ni mfanya biashara ndogo ndogo, alikuwa anauza maji pale Morocco kwa wakati huo, na bado yuko mpaka sasa eneo hilo kaka yangu. Kwa hiyo kwa kuwa shida yangu kubwa ilikuwa ni ile, kwa hiyo hata niliposikia vile alivyoniambia, hata kusema tena changamoto nyingine ilikuwa ni ngumu, kwa kuwa kilichonipeleka mimi pale kilikuwa ni hiko cha kufanikiwa kwenye swala zima la mkopo kwa ajili ya chuo kikuu. Kwa hiyo nilimueleza tu wazi kwamba nauli sitakuwa nayo, lakini suala la kwamba nitafikia wapi hilo sikuwa nimemgusia, na kwa kuwa kaka yangu alikuwa kule, japo sikuwa najua maisha ya kaka yangu yakoje huko Dar es Salaam, yanafananaje, lakini hivyo nilimwambia kwamba sitakosa sehemu ya kufikia. Kwa hiyo mzee mwenyewe alimwambia katibu wake wakati ule, nimesahau jina lake, lakini alimuelekeza, akanipatia kiasi cha fedha, na kiasi kile kilinisaidia mimi kwenda Dar es Salaam, nikafuatilia haya waliokuwa wamezungumza na wale maafisa, na baada ya kukamilisha hayo yote, basi niliweza kurejea nyumbani na kiasi pia kilichokuwa kimesalia. Basi kwa wakati ule, kutokana na hali ya njaa na nini, kama tunavyofahamu maeneo mengi ya Kondoa hali ilivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya kilichotusaidia sisi kwa ajili ya chakula mimi na familia yangu kwa kipindi kile. Hivi ndivyo ambavyo namfahamu mzee Lowassa, na nashukuru kwa sababu nilikutana naye, na from there au baada ya pale mimi nilikuwa tu interested kumfuatilia sana mzee. Kwa hiyo katika mambo mbalimbali nimekuwa nikifuatilia habari zake tangu ameanza masuala ya uongozi, namna alivyo struggle huku na huku. Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye kwangu mimi anaishi kwenye moyo wangu. Hakuna namna ambavyo naweza nikasahau, kwa sababu nafasi yake ni kubwa sana kwenye maisha yangu. Leo mimi ni mwalimu, lakini ni mama, ni mlezi pia wa watoto, wa ndugu zangu wengine. Hii yote ni kwa sababu ya nafasi aliyofanya kwangu mimi, hasa kwenye swala zima la elimu. Kwa hiyo kwa hilo namshukuru sana na endelea kumtukuza Mungu kwa kunikutanisha na mzee wangu Edward Ngoyai Lowassa. Mwenyezi Mungu amrehemu, ampumzishe sehemu salama. Ataendelea kuishi kwenye moyo wangu, na ameniachia kitu kwa kuwa na mimi nipo Tayari kufanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nawashika mkono na kuwavusha wengine pale inapobidi na pale inapokuwa napata nafasi ya kufanya hivyo. Lakini yote haya ni kwa sababu tunaamini kwamba changamoto zinajenga, lakini pale unapokuwa na nafasi basi ili upige hatua zaidi, ujaribu na wewe kufanya kitu kwa ajili ya wengine kama ambavyo amekuwa akifanya mzee wetu. Asante sana.